Kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza fungu la kwanza mpaka la tatu, Biblia inasema: Ufunuo wa Yesu Kristo aliyopewa na Mungu awaonyeshe watumwa wake mambo ambayo hayana budi kuwako upesi. Naye akautuma kwa mkono wa malaika akamwonyesha mtumwa wake Yohana aliyeshuhudia neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu Kristo, yaani mambo yote aliyoyaona. Heri asomaye na wao wayasikiao maneno ya unabii huu na kuyashika yaliyoandikwa humo, kwa maana wakati u karibu. Narudia fungu la tatu. Heri asomaye na wao wayasikiao maneno ya unabii huu na kuyashika yaliyoandikwa humo, kwa maana wakati u karibu. Kitabu cha Ufunuo unapoanza kukiangalia, jina la kitabu linaitwa ni Ufunuo wa Yohana. Jina la kitabu linahitaji kutuambia mwandishi wa kitabu cha Ufunuo ni Yohana, na huyu ni Yohana mtume wa Yesu Kristo, ndugu yake na Yakobo wana wa Zebedayo. Ndiye mwandishi wa kitabu cha Ufunuo. Na kitabu cha Ufunuo kinakadiriwa ya kuwa kimeandikwa mwaka wa 95 wakati wa utawala wa mfalme Titus Domitiani wa dola ya Rumi, ambaye yeye alifika wakati akahitaji akalazimisha aabudiwe kama Mungu, na wale wote waliokataa kumwabudu kama Mungu walikabiliwa na mateso. Na miongoni mwa hao watu alikuwa ni Yohana, mwandishi wa kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana. Kama matokeo ya ukataaji wa kumwabudu mfalme Domitiani, Yohana alikamatwa na kutupwa katika kisiwa cha Patmo. Yohana akiwa katika kisiwa cha Patmo, Mungu anamletea maono na njozi zilizoandikwa katika kitabu cha Ufunuo kuwatia moyo watakatifu wa Mungu waliokuwa wanakabiliwa na kipindi kigumu. Kwa hiyo kitabu kinachoandikwa kama matokeo ya mafunuo ambayo Yohana anapewa kinapewa jina Ufunuo wa Yohana. Lakini kimsingi ukianza kusoma fungu la kwanza, Biblia inasema ni ufunuo wa Yesu Kristo. Kwa hiyo jina linamtambulisha mwandishi wa kitabu, lakini fungu la kwanza linatupatia nani hasa aliye maudhui ya kitabu cha Ufunuo. Ngoja tuanzie hapa. Watu wengi wamekuwa wakiogopa kujifunza kitabu cha Ufunuo, wakidhani ya kwamba ni kitabu kisichoweza kufahamika, wakidhani ya kwamba ni kitabu kisichoweza kuelezeka. Lakini jina lenyewe tu linahitaji kutupatia ukweli muhimu utakaotusaidia kuelewa nini maana hasa ya kitabu cha Ufunuo. Neno ufunuo ambalo Waingereza wanaita revelation kutokana na neno la Kiyunani apokalipsis. Neno apokalipsis linaundwa na maneno mawili. Neno la kwanza ni apo na neno la pili ni lupsis. Neno hili linaweza likawa na maana mbili zinazoweza kuunganishwa kwa pamoja. Hili ni neno ambalo ni la mjumuiko, compound words, linaundwa na neno zaidi ya moja. Kwa hiyo hapo maana yake ni away from, mbali na. Lakini lupsis linamaanisha enclose, to disclose, kufunua. Kwa hiyo kitabu cha Ufunuo ni kitabu kilicho wazi ambacho hakijafungwa, kimefunuliwa. Danieli alipoandika kitabu chake, alipomaliza Alipewa maelekezo yafuatayo katika kitabu cha Danieli sura ya 12 fungu la 4. Yeye Danieli aliambiwa, lakini ewe Danieli, uyafunge maneno haya, ukatie muhuri kitabu, hata wakati wa mwisho. Wengi watakwenda mbio huko na huko, na maarifa yataongezeka. Danieli yeye anaambiwa ayafunge maneno hayo, ayatie muhuri. Na maana ya kutia muhuri, maana mojawapo ilikuwa ni kuficha maudhui ya kile kilichoandikwa kisijulikane. Fungu la 9 Danieli 12 anasema, akasema, enenda zako Danieli, maana maneno haya yamefungwa na kutiwa muhuri hata wakati wa mwisho. Kwa hiyo maneno ya unabii wa Danieli yalikuwa yamefungwa muhuri, yakikusudiwa kwa ajili ya wakati wa mwisho. Lakini Yohana anapoandika kitabu chake, yeye anapewa maelezo tofauti na yale ya Danieli. Yeye alipokuwa anaandika aliambiwa katika kitabu cha Ufunuo sura ya 22 fungu la 10, Biblia inasema, akaniambia, uyatie muhuri maneno ya unabii wa kitabu hiki. No, naomba nirudie. Akaniambia, usiatie muhuri maneno ya unabii wa kitabu hiki, kwa maana wakati huo umekaribia. Danieli yeye aliambiwa usiatie muhuri maneno ya unabii wa kitabu hiki, maana ni ya wakati wa mwisho. Kwa hiyo kitabu cha Danieli kilikuwa kimefungwa, kilikuwa kimetiwa muhuri, kikusudiwe kuwa cha nyakati wa siku za mwisho. Lakini Ufunuo chenyewe hakikufungwa, maana wakati huo ndio uliokuwa wakati hasa wenyewe ambapo maneno ya unabii wa kitabu cha Danieli na maneno ya unabii wa kitabu cha Ufunuo yalipaswa kueleweka. Kwa hiyo naambiwa usiatie muhuri maneno ya unabii wa kitabu hiki, kwa maana wakati huo umekaribia. Yohana ufungua kitabu chake kwa kukiita ni ufunuo. Kwa hiyo ufunuo ni neno linaloonyesha ya kwamba ni kitu ambacho hakijafungwa, kilicho wazi. Apocalypse maana yake ni kitu kilicho wazi, kilichofunguliwa. Ufunuo hakijafichwa. Kwa hiyo kinaweza kikaeleweka, kinaweza kikafahamika, na Mungu anahitaji watu wakifahamu kitabu cha Ufunuo na maudhui yake. Kwa hiyo si kitabu kigumu kama wengi wanavyodhani. Kamwe Mungu hajawahi kufunua mapenzi yake kwa wanadamu akusudie wanadamu wasielewe mapenzi ya Mungu. Hapana, kila ambacho Mungu amefunua kwa mwanadamu anataka mwanadamu akifahamu. Kwa hiyo Mungu hawezi akafunua kitu ambacho hakiwezi kueleweka. Yohana anapofungua kitabu cha Ufunuo anaanza kwa kusema ni ufunuo wa Yesu Kristo. Jina lenyewe la kitabu ni Ufunuo wa Yohana, kuonyesha maandishi, lakini maudhui hasa ya kitabu ni Yesu Kristo anafunuliwa. Na ngoja nikwambie, ujumbe wa kitabu cha Ufunuo ni ujumbe muhimu, ni ujumbe makini. Utaona mlolongo wake unavyotolewa, maana anasema kitabu hiki alipewa Yesu Kristo na Baba. Hiyo ni hatua ya kwanza, kwamba Baba alimpa Mwana, alimpa Yesu Kristo, na Yesu Kristo naye akautuma huo ujumbe kwa mkono wa malaika, na malaika naye akamfunulia Yohana, Yohana naye akaandika kwa yale makanisa saba. Kimsingi ni kanisa moja, lakini linalosafiri katika hatua tofauti tofauti saba. Kwa hiyo mlolongo wa utoaji wa ujumbe wa kitabu cha Ufunuo Unaonyesha umuhimu na umakini wa kitabu cha Ufunuo. Baba alimpa mwana, mwana akautoa kwa mkono wa malaika, malaika akafunulia Yohana, na Yohana akatufunulia sisi. Kwa hiyo ingelikuwa ni kwa uandishi wa leo, tunasema ujumbe wa Yohana ni zile nyaraka muhimu kabisa ambazo mtu akitumiwa tunaita ni ujumbe wa dispatch. Hicho kitabu cha Yohana, dispatch. Kwa hiyo ni ufunuo anayefunuliwa ndani ya kitabu hiki, sio kitu kingine. Kitabu cha Ufunuo hakizungumzi habari za matukio ya kutisha ya siku za mwisho. Kwa mfano, labda habari za kuinuka kwa wanyama kutoka baharini. Hapana, hilo sio kusudi la kitabu cha Ufunuo. Kitabu cha Ufunuo hakielezei habari ya matukio ya kisiasa yanayotisha ya siku za mwisho. Haizungumzii mkazo wake sio juu ya matukio ya vita ya siku za mwisho kama vita vya Armageddon. Hapana, kitabu cha Ufunuo content yake, maudhui yake hasa ni kumfunua Yesu Kristo. Kwa hiyo Yesu Kristo ndiye kiini cha ujumbe wa kitabu cha Yohana. Na kitabu cha Yohana kinapomfunua Yesu Kristo, dhima yake kuu ni kuonyesha namna Yesu Kristo alivyo mshindi na anavyoweza kuwawezesha wale wanaomfuata, wale wanaomwamini, wale wanaomtumainia, wanavyoweza kushinda kama yeye alivyoshinda. Kwa hiyo content ya kitabu cha Ufunuo ni Yesu Kristo, lakini zima kuu ya kitabu cha Ufunuo ni ushindi. Na ndio maana utaona katika jumbe za yale makanisa saba, anapokuwa anamaliza ujumbe kwa kila kanisa, anaweka maneno kwa kusema yeye ashindaye. Kwa kanisa la Efeso, yeye ashindaye. Kwa kanisa la Smirna, yeye ashindaye. Kwa kanisa la Pergamo, yeye ashindaye. Kwa kanisa la Thiatira, yeye ashindaye. Kwa kanisa la Sardi, yeye ashindaye. Kwa kanisa la Filadelfia, yeye ashindaye. Kwa kanisa la Laodikia, yeye ashindaye. Maana yake ni kwamba Yesu Kristo aliye katikati ya makanisa haya, maana Yohana anapofunuliwa anamuona Yesu Kristo akienda katikati ya vinara saba, na vile vinara saba huwakilisha kanisa. Kwa hiyo Yesu anatembea na kanisa lake. Kwa hiyo kama Yesu anatembea katikati ya kanisa lake, maana yake ushindi ni hakika. Kwa hiyo ni ufunuo wa Yesu Kristo ya kwamba anayefunuliwa katika kitabu cha Ufunuo ni Yesu na wala sio kitu kingine, sio matukio yoyote ya kutisha. Na kumuondoa Yesu katika kitabu cha Ufunuo, kitabu cha Ufunuo hakitakuwa tofauti na filamu ya namna yoyote ile ya kuigiza. Kwa hiyo kitabaki tu ni kitabu kiko hapo cha hadithi ya matukio ya kutisha, ya kukatisha tamaa. Kwa hiyo Yesu Kristo ndiye ujumbe wa kitabu cha Ufunuo. Sasa fungu la tatu ndilo linalobeba somo letu la leo. Ili fungu la tatu linasema, heri yeye asomaye na wao wayasikiao maneno ya unabii wa kitabu hiki na kuyashika, yaliyoandikwa humo. Na somo hili tunalojifunza nimelipa kichwa cha somo kinachosema kilele cha furaha ya kweli. Heri yeye asoma na wao wayasikiao maneno ya unabii wa kitabu hiki na kuyashika yaliyoandikwa humo. Sasa nifuatilie kwa makini neno analotumia Yohana kumaanisha heri. Kwa lugha ya Kiyunani wanaita makarios, furaha. Na hii ni furaha ya kina. Waingereza wana maneno mawili yanayozungumzia habari ya furaha. Kuna neno wanaita happiness na kuna neno wanaita joy. Haya yote kwa Kiswahili tunafasiri kama furaha, lakini neno linalotumika hapa makarios ni furaha ya kina ya juu kabisa ambayo haiwezi ikaletwa na vitu vya dunia hii. Maana kuna furaha ambayo inaletwa na vitu vya dunia hii. Kwa mfano, leo tumeendelea kushuhudia hata kwenye mitandao ya kijamii kuna vituo vimefunguliwa vya kuwafurahisha watu, maigizo ya kuwafanya watu wafurahi, wanacheka, maisha yanakwenda. Wengine wanaweza wakadhani ya kwamba ndio ukiwa na fedha utakuwa na furaha. Ndio furaha inayopatikana kwa vitu vya dunia hii, kwa matukio ya dunia hii, hiyo tunaita joy. Lakini furaha hii inayoelezwa hapa, inayotokana na kuisoma neno la Mungu, inayosema heri wanaosoma maneno ya unabii wa kitabu hiki, inaitwa makarios. Na hii ni furaha inayoletwa kama matokeo ya kumjua Yesu Kristo na kuwa naye mahusiano yanayookoa. Na neno hili makarios, ndipo tunapata neno la Kiingereza makarizi. Neno hili ndilo pia Yesu alilotumia katika hubiri lake la mlimani katika ile Mathayo sura ya 5. Yesu anaposema maneno haya, sikia Yesu alipokuwa akihubiri, kianzia fungu la 3 anasema, heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri wenye huzuni, maana hao watafarijika. Heri wenye upole, maana hao watairithi nchi. Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Heri wenye rehema, maana hao watapata rehema. Heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu. Heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Kwa hiyo neno hili ambalo Yesu pia anatumia hapa ndilo neno hilo hilo ambalo Yohana naye analitumia akionyesha furaha ya kina kabisa, furaha ya juu isiyoweza kupatikana kwa vitu vya ulimwengu huu. Hili ni neno ambalo humaanisha furaha ambayo inapatikana kama matokeo ya wokovu ulioahidiwa na Mungu, ambao kwa sasa huanza kupata uzoefu wa utimilifu wake. Ndiyo maana ya neno heri. Kwa hiyo wanaosoma unabii wa kitabu cha Ufunuo wana furaha ya kina kabisa, lakini si tu kusoma na kuyashika yaliyoandikwa humo. Kwa hiyo kuna watu wakati fulani wamedhani ya kwamba furaha ya kweli inaletwa na vyakula wanavyokula. Wanafikiri ya kwamba furaha ya kweli inaletwa na mali, wingi wa fedha walizojilimbikizia. Wanadhani wengine ya kwamba furaha Ya kweli inakuja kwa wingi wa ngono wanazofanya. Sulemani anataka kutupatia ushuhuda wa namna ambavyo yeye pia alijitafutia furaha ya kweli katika maisha yake. Alianza kutafuta furaha ya kweli kutoka katika vyakula alivyokuwa anakula. Ukisoma kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 4, hapo utapata chakula ambacho Mfalme Sulemani alikuwa anakula nyumbani kwake. Biblia inasema maneno haya, Wafalme wa Kwanza 4 fungu la 22 na 23, anasema na vyakula vya Sulemani vya siku moja vilikuwa kori 30 za unga mzuri na kori 60 za ngano na ng'ombe 10 walionona na ng'ombe 20 za malisho na kondoo 100 pamoja na ayara na paa na kurungu na kuku walionona. Kori ni kipimo cha Kiebrania ambacho ukubwa wake ni kama lita 220. Kwa hiyo utaona kwa siku kwa Sulemani walikuwa wanakula kori 30 za unga mzuri. Kwa hiyo kori 30 za unga mzuri 30 na kori moja ni sawasawa na lita 220, kama pipa moja. Kwa hiyo utaona na ng'ombe wa kutosha, kuku, kurungu, paa, ayara wengi. Hicho ndicho kilichokuwa chakula cha Sulemani. Lakini pia utaona Sulemani anajitafutia furaha ya kweli. Kule Yohana anatuonyesha wana furaha ya kweli wanaolisoma neno la Mungu na kuliishi na kulifuata. Lakini Sulemani yeye anajitafutia furaha kutoka katika vitu vya ulimwengu huu. Hiyo ni kwa habari ya chakula, lakini bado Biblia inatuambia, je, alipata makarizimu? Alipata furaha ya kweli ya kina ambayo watu wanataka kuipata? Sulemani akasema, huenda vyakula bado, nijaribu kutafuta furaha ya kweli kwa wanawake. Wafalme wa Kwanza sura ya 11 fungu la kwanza mpaka la 3. Mfalme Sulemani akawapenda wanawake wengi wageni pamoja na binti yake Farao, wanawake wa Kimoabu na wa Waamori, na wa Waamori na wa Waedomu na wa Wasidoni na wa Wahiti na wa mataifa Bwana aliyowaambia wana wa Israeli wasiingie kwao wala wasiingie kwenu, kwa kuwa hakika wataigeuza mioyo yenu kuifuata miungu yao. Sulemani akaambatana nao kwa kuwapenda, akawa na wanawake 700 binti za kifalme na masuria 300. Nao wake zake wakamgeuza moyo. Anaitafuta furaha ya kweli, akajitafutia kutoka kwa wanawake. Amejaribu kwenye vyakula, bado haijapatikana. Akaingia kwamba labda furaha ya kweli itapatikana kama matokeo ya wingi wa ngono ninazofanya. Bado Biblia inasema alikuwa na wanawake 700 na masuria. Masuria ni wanawake wasio halali. Ni kama tunaweza tukasema wasimbe, makonkobaini, vimada 300. Kwa hiyo jumla anawake 1000. Lakini bado Biblia inasema Sulemani hakuipata furaha ya kweli. Ndipo anakuja anatoa ushuhuda yeye mwenyewe katika kitabu cha Mhubiri sura ya 2. Sulemani anasema kuanzia fungu la kwanza, nasoma. Sulemani anaitafuta furaha ya kweli, ameitafuta kwenye vyakula bado hajaipata, ameitafuta kwa wanawake bado hajaipata. Sasa anatoa ushuhuda, anasema nikauambia moyo wangu, haya nitakujaribu kwa njia ya furaha, basi jifurahishe kwa anasa.
Na tazama, hayo nayo yakawa ubatili. Nikasema juu ya kicheko ni wazimu, na juu ya furaha yafaa nini? Moyoni mwangu nikapeleleza jinsi ya kujiburudisha mwili kwa mvinyo. Akaingia sasa kwenye mvinyo, na moyo wangu ungali ukiniongoza kwa hekima jinsi ya kushikamana na upumbavu, hata niyaone yaliyo mema ya kufaa mwanadamu, ili wayafanye hayo chini ya mbingu siku zote za maisha yao. Nikajifanyia mambo makuu, nikajijengea nyumba, nikajipandia mashamba ya mizabibu, nikajifanyia bustani na viunga, nikapanda mashamba ya mizabibu, nikajifanyia bustani na viunga, na kuipanda humo miti yenye matunda ya kila namna, nikajifanyia mabwawa ya maji ya kunyweshea misitu mlimopandwa miti michanga. Nami nikanunua watumwa na wajakazi, nikawa na watumwa waliozaliwa nyumbani kwangu. Tena nikawa na mali nyingi za ng'ombe na kondoo kuliko wote walionitangulia katika Yerusalemu. Tena nikajikusanyia fedha na dhahabu na tunu za kifalme na za kutoka katika majimbo. Nikajipatia waimbaji wanaume kwa wanawake, nao wale ambao wanadamu wanawatunuku masuria wengi sana. Basi nikawa mkuu, nikaongezeka kupita wote walionitangulia katika Yerusalemu. Pia hekima yangu nikakaa nayo, wala sikuyanyima macho yangu chochote yalichokitamani, wala sikuzuia moyo wangu katika furaha yoyote. Maana moyo wangu ulifurahi kwa sababu ya kazi yangu yote, na hili lilikuwa sehemu yangu katika kazi yangu yote. Kisha nikaziangalia kazi zote zilizofanywa kwa mikono yangu na taabu yote niliyotaabika katika kuzitenda, na tazama, yote ni ubatili na kufukuza upepo, wala faida hakuna chini ya jua. Hiyo ndiyo tathmini anayoitoa Sulemani. Amejaribu kwa vyakula, hakupata furaha ya kweli. Amejijaribu kwa habari ya wanawake, hakupata furaha ya kweli. Akajaribu kwa kujilimbikizia mali na utajiri, bado hakupata furaha ya kweli. Labda akasema katika umaarufu wa kuwa maarufu katika dunia hii, bado hakuipata furaha ya kweli. Ndiyo Biblia inakuja inamwonyesha Sulemani akifanya utafiti akisema, jamani, yote hayo ni ubatili na kujirisha upepo, wala hakuna faida chini ya jua. Kwa hiyo rafiki yangu, kwa mujibu wa kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza fungu la 3, furaha ya kweli haipatikani kutokana na wingi wa mali alizo nazo mtu. Kwani wewe hujawahi kuona mtu ni tajiri kabisa, lakini kwa sababu ya kukosa furaha ya kweli na amani ya kweli katika maisha, anajiua, anajinyonga, anajirusha chini ya ghorofa na kuanguka chini. Wewe hujawahi kuona? Hujawahi kuona mtu aliye na elimu kubwa kabisa, lakini maisha yanakosa maana? Furaha ya kweli haitokani na umaarufu. Ikiwa ni umaarufu, Sulemani alikuwa maarufu kuliko wote nyakati zake waliokuwa wamemtangulia Yerusalemu. Kama ni kwa habari ya wanawake, ya kwamba furaha ya kweli haipatikani kama matokeo ya wingi wa ngono tunazofanya. Sulemani ikiwa ni kwa wingi wa ngono, angelikuwa na furaha kubwa mno, lakini anasema hata katikati ya huo wingi wa ngono wa wanawake 1000 bado akaipata furaha ya kweli. Ikiwa ni kwa habari ya vyakula, hapana, Sulemani hakupata furaha ya kweli. Inapatikana kama matokeo ya kumwamini Yesu Kristo na kumpa moyo wako akawa Bwana Mwokozi wa maisha yako, ukatembea katika njia zake, ukalifuata neno lake. Heri asoma na wao wayasikiao maneno ya unabii wa kitabu hiki na kuyashika na kuyaishi na kuyafuata yaliyoandikwa humo. Sikia, wakati Yesu anazaliwa, malaika wakawatangazia wale wachungaji wakisema maneno haya katika kitabu cha Luka sura ya 2 fungu la 10 mpaka 11. Malaika wakawaambia, msiogope, kwa kuwa mimi nawaletea habari njema ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote. Maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiye Kristo Bwana. Nirudie mstari huu. Malaika wakawaambia, msiogope, kwa kuwa mimi nawaleteeni habari njema ya furaha kuu. Makarios, Makarios, furaha ya kina kabisa ni furaha inayokuja kama matokeo ya kumfahamu Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako binafsi. Kumjua Yesu haitoshi. Wengi tunaweza tukawa tunadhani tunamjua Yesu, maana wakati mwingine, by the way, sisi ni Wakristo, sisi ni Waadventista wa Sabato, sisi ni Wakatoliki, sisi ni Wapentekoste, sisi ni Moravian, vyovyote vile sisi ni Wakristo. Kumjua hivyo hakutoshi. Na ndio maana Yohana sura ya 17 fungu la 3 anasema, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Sasa neno kujua ni zaidi ya kupata taarifa za mtu fulani ya kwamba ninamfahamu. Ukitaka uelewe vizuri, katika sura ya Mwanzo 4 Biblia inasema Adamu akamjua mkewe akazaa mwana wa kiume, wakamwita jina lake Kaini. Neno la Kiebrania linalotumika hapo kujua, maana yake halisi ni kuingiliana kimwili, intercourse. Huko ndiko kujua. Na ndio maana Yesu katika kitabu cha Yohana sura ya 15 anasema, mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi, akaaye ndani yangu nami ndani yake, na maneno yangu yakikaa ndani yake, huyo atazaa sana. Kwa hiyo kumjua Mungu si kwa habari ya majina ya kwamba yeye ni Mungu, ni Elohim, ni El Shaddai, ni Elion. Hapana, Yehova Sidukeni, Yehova Nisi, Yehova ile, si kwa habari ya kuyataja. Huu ni uhusiano binafsi, wewe ndani yake na yeye ndani yako, neno lake ndani yako, mkikaa ndani yangu nami ndani yenu, na maneno yangu yakikaa ndani yenu, mtazaa sana. Hapo ndipo na ndipo mtaomba lolote nanyi mtapewa. Kwa hiyo habari hii aliyoitangaza malaika si tu kuwa na ule ufahamu wa juujuu kama wengi tulivyo leo. Wengi tuna ufahamu tu wa juujuu wa sisi wa Kristo, lakini by the way tunafanya kama wale watu wa kipindi cha Paulo, ya kwamba watu wa kipindi cha siku za mwisho watakuwa na mfano wa utauwa, lakini wakikana nguvu zake. Kwa hiyo mpendwa, mama, baba, furaha ya kweli inakuja kwa kuwa na mahusiano binafsi na Yesu. Leo nawaleteeni habari njema ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote, maana katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi Yesu Kristo. Hakuna furaha ya kweli nje na Yesu Kristo.
Nami napenda nikutangazie, hakuna wokovu nje na Kristo. Hakuna jina jingine waliopewa wanadamu chini ya mbingu liwapasalo kuokolewa isipokuwa Yesu Kristo. Yesu ndiye anayeweza akarejesha furaha ya kweli katika ndoa yako. Yesu ndiye anayeweza akafufua furaha iliyopotea kama anguko la uchumi wako. Ni Yesu Kristo anayeweza akarejesha furaha iliyopotea kama matokeo ya ugonjwa unaopitia. Furaha ya kweli huja kama matokeo ya kumwamini Yesu Kristo na kumfanya kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako binafsi, na kuishi ukiwa na mahusiano naye. Yeye ndani yako, wewe ndani yake, neno lake ndani yako. Hapo ndipo utakapofanikiwa, ndipo utakapozaa. Heri asomaye na wao wayasikiao maneno ya unabii wa kitabu hiki na kuyashika. Si tu kuyasikia, kuyashika yaliyoandikwa humo. Kitabu cha Ufunuo kinazungumza habari za heri saba. Heri saba. Heri saba. Ukamilifu. Nambari 7 kwa Waebrania humaanisha ukamilifu, utimilifu. Kwa hiyo katika kitabu cha Ufunuo kuna heri saba ambazo zinatamkwa kwa watu wa Mungu walioyatoa maisha yao kumfuata Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao binafsi. Kitabu hiki, heri ya kwanza ni hii tuliyosoma kwenye fungu la tatu, fungu letu kuu. Heri asomaye na wao wasikiao maneno ya unabii wa kitabu ya unabii huu na kuyashika yaliyoandikwa humo, kwa maana wakati huu karibu. Hiyo ni heri ya kwanza. Heri ya pili ni Ufunuo 14:13 inasema, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, na asema Roho, wapate kupumzika baada ya taabu zao, kwa kuwa matendo yao yafuatana nao. Heri wanaokufa wakiwa wamemwamini Yesu Kristo na wametengeneza mahusiano yao na Yesu Kristo. Wana heri, wana furaha ya kina makarios. Hiyo ni ya pili, Ufunuo 14:13. Ya tatu ni Ufunuo 16:15 anasema, heri akeshaye na kuyatunza mavazi yake, asiende uchi, hata watu wakaiona aibu yake. Hiyo ni heri ya tatu. Heri ya nne ni Ufunuo 19:9 anasema, heri walioalikwa katika karamu ya harusi ya Mwana Kondoo. Heri walioalikwa. Kama utatambua kwenye kitabu cha Luka, Yesu akauliza namna ambavyo Wayahudi walikuwa na matumaini ya kwamba siku moja wangeweza kuingia katika ufalme na wakahudhuria karamu kubwa wakiwa na Ibrahimu, wakiwa na Isaka na Yakobo. Ndipo Yesu akatoa mfano wa kuwaonyesha namna ambavyo matarajio yao yalikuwa ni ya uongo yasiyo na uhalisia. Akawaambia ya kwamba mtu mmoja alitengenezea mwanawe karamu. Ndio alipokuwa ametengeneza karamu, akaalika watu wahudhurie hiyo sherehe, wahudhurie hiyo karamu. Lakini wakati ulipofika, walipopewa taarifa, walioalikwa hawakuwa tayari. Kila mtu akatoa huzuru. Mwingine akasema, mimi nilinunua shamba, nahitaji kwenda kuiangalia. Mwingine akasema, mimi nimeoa mke, mimi siwezi kuja. Mwingine akasema, mimi nimenunua ng'ombe, ninaenda kuwakaribishia. Kila mtu akatoa uzuru wa kutokuhudhuria karamu ya mfalme aliyokuwa ameiandaa. Ndivyo walivyo watu wengi leo, wanapewa mwaliko wa kuhudhuria karamu ya mwana kondoo, lakini kwa sababu ya shughuli za maisha zimewabana, zimewasonga, hata waweze wakaitikia. Kisa hicho kilikuwa kinawahusu Wayahudi waliokuwa wamewekwa kama taifa teule, lakini kwa kutokujali Injili wakaikataa, ndipo ikawaendea watu wa mataifa. Heri walioalikwa katika harusi, katika karamu ya harusi ya mwana kondoo. Rafiki yangu, unapopewa mwaliko wa kumwamini Yesu Kristo na injili yake, itikia. Shughuli za ulimwengu huu zisikuzuie kutokumwamini Yesu Kristo na injili yake. Heri ya tano ni Ufunuo 20 fungu la 6, anasema heri na mtakatifu ni yeye aliye na sehemu katika ufufuo wa kwanza. Juu ya hao mauti ya pili haina nguvu, bali watakuwa makuhani wa Mungu na wa Kristo, nao watatawala pamoja naye katika miaka 1000. Hiyo ni heri ya tano. Heri na mtakatifu ni yeye aliye na sehemu katika ufufuo wa kwanza. Heri ya sita ni Ufunuo 22 fungu la 7. Anasema, tazama naja upesi, heri yeye ayashikaye maneno ya unabii wa kitabu hiki. Haleluya! Heri yeye, tazama naja upesi. Kuja kwa Yesu ni hakika, lakini wakati Yesu anakuja hakuna cha kuhofu, maana tuna uhakika tumeishika neno lake, tunaliishi. Heri yeye ashikaye maneno ya unabii wa kitabu hiki. Ya saba sasa nasema ni Ufunuo 22 fungu la 14, anasema heri wazifuao nguo zao, wawe na amri kuuendea huo mti wa uzima na kuingia mjini kwa milango yake. Hiki ndicho kilele cha heri zote. Sasa nikupitishe tu kwa haraka haraka kwenye hizi heri. Hizi heri zina uwiano. Uwiano unaweza kuonekana kati ya heri ya kwanza na ya pili na ya tatu, na heri ya sita na ya tano na ya nne kwa mtiririko. Heri ya kwanza na ya sita hufungua na kufunga kitabu. Ya kwanza inasema heri asomaye na wao wayasikiao maneno ya unabii wa kitabu hiki na kuyashika yaliyoandikwa humo. Ya sita inasema tazama naja upesi, heri yeye ayashikaye maneno ya unabii wa kitabu hiki. Kwa hiyo heri ya kwanza inafungua kitabu, heri ya sita inafunga kitabu, wakati heri ya pili huenda sambamba na heri ya tano, na heri ya tatu huiana na heri ya nne. Heri ya saba inaonekana kuwa ni kilele cha heri zote, ikieleza kwamba furaha halisi, furaha ya kweli ya kina ya mfuasi wa Kristo inapatikana katika kuzifua nguo zao za tabia. Bwana asifiwe. Hiyo ndiyo kilele cha heri zote. Kwa hiyo sita zinaenda sambamba. Hii ya saba sasa inaonyesha kilele cha heri zote, ya kwamba furaha halisi, furaha ya kweli isiyotokana na vitu vya ulimwengu huu inapatikana pale wafuasi wa Yesu Kristo wanapozifua nguo zao za tabia. Heri wazifuao nguo zao wapate kuwa na amri ya kuendea mji kwa milango yake 12. Hii ni baraka saba inayotajwa katika kitabu cha Ufunuo. Tumeona heri saba. Hii ni baraka inatajwa ambayo inawahakikishia furaha ya kweli wale wanaomfuata Yesu Kristo na kuliishi neno lake. Lakini kinyume chake, kitabu cha Ufunuo pia kinataja ole saba. Ikiwa utashindwa kupata heri zile saba, Kinyume chake ni ole. Ole ya kwanza ni Ufunuo 8 fungu la 13, ya pili ni Ufunuo 9 fungu la 12, ya tatu ni Ufunuo 11 fungu la 14, ole ya nne ni Ufunuo 12 fungu la 12, ole ya tano ni Ufunuo 18 fungu la 10, ole ya sita ni Ufunuo 18 fungu la 16, na ole ya saba ni Ufunuo 18 fungu la 19. Kitabu cha Ufunuo sio kitabu cha kawaida, bali ni neno la unabii liitwalo neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu Kristo. Kilitumwa kwa watu wa Mungu ili kisomwe katika mandhari ya kanisa na kusikiwa na kushikwa na jamii nzima ya waumini. Kwa hiyo kitabu cha Ufunuo ni kitabu kilichohitajika leo. Tunapaswa kujifunza kitabu cha Ufunuo kwa namna ambayo haijawahi kutokea, maana humo Mungu amefunua mapenzi yake kwa ajili yetu kuokolewa. Kwa hiyo kitabu cha Ufunuo kisipuuzwe, kisiachwe kwamba kieleweki. Hapana, kilitumwa kwa watu wa Mungu ili kisomwe, na kinaposomwa kifanywe kueleweka. Mtu anayesoma lazima asome jumbe zake na azifanye ziweze kuwa wazi. Wengi wamekifanya kuwa ni kitabu kigumu. Lakini kitabu cha Ufunuo ni kitabu ambacho Mungu amefunua mapenzi yake kwa ajili yetu. Yesu anatualika, maana wakati umekaribia. Rafiki yangu, mama yangu, heri asomaye na wao wayasikiao maneno ya unabii wa kitabu hiki na kuyashika na kuyaishi. Ziko baraka kulishika neno la Mungu na kuliishi. Nikutie moyo, nikutie moyo, mwamini Yesu Kristo, lisome neno lake, liishi. Siku baraka. Heri yeye asomaye na wao wayasikiao maneno ya unabii huu na kuyashika, maana wakati umekaribia. Bwana akubariki kwa jina la Yesu, amen.